Washirika wanaweza akakutesa wakasema huyu mchungaji simjui. Ni saa hii tu unanipenda, lakini wakitokea mapolisi anasema hata huyu Mwarusha nilisikia sijui amezaliwa. Hivi alizaliwa wapi? Nilisikia Karamu. Ya, simjui. Watakukana, watu watakukana. Washirika watakukana kama mchungaji, na mchungaji anawakana washirika. Kama kiongozi anasema simjui. Umemwendea mchungaji unamwambia, oh, unataka msaada, oh, hivi na hivi nataka nifanyiwe harambee, unatoka. Wewe umetoka wapi? Sasa nilikuwa Makupa na nilikuwa tunakuja harusi sijawahi kukuona. Bahasha yako, na bahasha yangu ni 312, ulianza kuingiza lini? Anakukana kabisa mpaka mahakamani. Simjui. Unakanwa kwa sababu Yesu kama amekanwa, wanasema Waswahili kama mti mbichi moto inakula, je mkavu? Kama mti mbichi moto inakula, kuna mti ambayo ni mbichi kabisa ikiwekwa kwa moto inasema pa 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 pa. Je mkavu? Kama Yesu amepitia mateso, je wewe kama mtoto tu ambaye anakunywa uji unateswa kuingizwa katika imani. Na mateso haya inapitia ukweli. Unaona tu mahakama kuu sijui wapi na wapi watu wanatesana. Unaweza kuwa rais, rais anakana nchi yake na wananchi wanamkana rais. Anasema juzi mlikuwa mnamchagua, oh, Ruto, Ruto. Siku hizi hata huyu mtu hata simjui, sijui ni Mkalenjin, hata wengine hawajui ni kabila gani. Na unajua mtu akikasirika, yani anakuona ni kapuuzi tu, sijui ni kama Mkalenjin. Unakanwa kwa sababu ni utaratibu ule wa katika ile hali ya kusimama. Aliyepotosha mwanadamu kutenda dhambi ni Ibilisi. Katika ile kitabu cha Mwanzo 3:1 ni Ibilisi ndiye amefanya haya yote tuweze kupata mateso na tuweze kupitia mateso. Na mwanadamu lazima atakuongea. Wewe mama uko smart, ukipita tu atakuongea. Na wewe mama siku hizi anajifanya oh hivi na hivi. Atakaye kuokoa anayekufuata. Anayekufuata na huyu naye sijui. Atakayemuokoa anayemfuata. Kwa hiyo lazima tutaongea watu hakuna. Hata wale ambao wamekufa wanasema anaye aliyezikwa hapa. Teso yapo, lakini tupokee hayo yote katika yale ambayo yanasema. Kile kinachoongoza mwanadamu kufanya ni mapenzi ya Mungu, ambayo inatakiwa sasa tufanye mapenzi ya Mungu, ambayo yanatakiwa tufanye mapenzi ya Mungu kama Yesu Kristo alipofanya mapenzi ya Mungu. Nakumbuka kuna historia moja ambayo ilikuwa ni mtu amejitoa lakini hajafikia mateso ya Yesu. Maana tunapoelekea kuna mpaka mateso ambayo Yesu amepitia ambayo ni inaudhi sana. Inaudhi. Na siku moja tulipokuwa mahali, Masai moja alikuwa na rungu, akaona Yesu anateswa pale kwenye sinema. Alichukua rungu. Mnamtesa. Kumbe ni sinema. Yaani unaota. Unaota navyo. Akalenga sinema kwa rungu. Na akauma kidole. Mnamtesa mtu hivyo. Hayo sio hayo. Ni matendo gani sasa yanamtesa mtu ambaye yuko hapa? Hapati amani, haji kanisani, unamtesa tu kwa maneno, kwa kuendea, kwa kutopatana. Lakini matendo, mapenzi ya Mungu yanayotakiwa ni gani? Isaya 52:7-10 anaeleza habari njema. Kwa nini tugombane? Kwa nini tusigombane kwamba wewe hujasoma mstari mzuri? Kwa nini tusigombane kwenye neno la Mungu? Kwa nini siku moja usije ukaanza kusema naomba niseme neno la Mungu inapotoka kwenye kitabu cha Mathayo mlango ule wa 6:32, basi kubalini, unaanza baadaye unakemewa, mbona umesoma somo nani? Nani atanisomea Mathayo? Mama, naomba unisomee Mathayo mlango wa 29. Soma. Sasa unajua tutagombana na huyu mama. Eh? Mlango 29. 29, mlango 29. Mama, hakuna hiyo mlango. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Sasa yeye anaanza kufungua. Kwani usigombane? Kwa nini hujaniambia wewe ni mjinga wapi? Hakuna Mathayo. Sisi hatugombani kwa ajili ya neno la Mungu, tunagombana na ajili ya puzi puzi. Puzi ya magari, puzi ya nyumba, sijui sijalipa nyumba. Kwa nini tusigombane? Kwa nini sasa hivi hujanikemea? Au wenyewe kitabu yako iko? Ungenikemea wewe mchungaji, wewe tumia akili yako. Kwa nini tusigombane katika kufuata neno la Mungu? Mbona tumeleta neno la Mungu?
Imekuwa ni vita tu. Ni nani amesema? Nani mzee gani? Nani kama mimi? Mama anasema huyu mzee apewe chai, mzee anasema asipewe. Ni nani yeye? Mzee anasema huyu mzee apewe chai na mkate, mama anasema nani amepika? Kwa nini tusigombane katika ile haki? Ile Isaya 52:7 mpaka mstari wa wanaeleza habari njema. Waibrania 12:22-24 anaeleza habari ya kile ambayo mwanadamu anataka afuatilie. Yohana 6:1-15 ni miujiza. Yesu alionyesha miujiza akaponya watu na ikawa ni vita. Leo hii ukiwa na mfanya biashara na biashara yako inaenda, ngojea vita. Vita itatokea. Unajua wale ambao hawana vita ni wale wanalala tu, lakini wanapata vita usiku. Sasa hivi nilipokuwa napandisha pale nimekuta mtu saa moja wanalala pale mtaroni. Lakini si ajabu amekuwa na vita na mtu mwingine amemwambia umekuja kulala mahali ambaye ni yangu. Na ni porini, si mambo ya nini, watu wanapambana. Kwa hiyo miujiza ukifanya, mkiimba, mkiwa na roho, roho wa Mungu ikishuka kwenye kwaya, mnainuliwa, mnasemekana najifanya. Na ukitulia wanasema amelogwa huyu mama, siku hizi haongei. Na ukiongea ni mkiherehere. Ukinona kadunga shindano. Ukimwa mwembamba kakanyaga waya. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu yanayotakiwa, yanatakiwa mapenzi ya Mungu yawe yameimarika. Kwa hiyo mapenzi yenye neema pia tuliongeze neno la Mungu, wala tusiliongeze wala tusipunguze, tuseme yale mapenzi ya Mungu. Kusoma kwenye Kumbukumbu 4:2 anaeleza mapenzi yake Baba ni haya, kumtazama mwana na kumwamini awe na uzima na ni mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimesikia hivi, kwa nini mtu aje kanisani? Kwa nini? Ni shida ni nini? Unasikia yani mateso yale ya jana, sijui hujapata pesa, leo unasikia hakuna shida. Unajua kanisa ni tiba. Kuna sehemu tatu ambayo haifungwi. Kuna wahubiri wako hapa wanajadiliana. Bwana asifiwe. Neno limewaingia au nimewagusa mahali ambayo jana mlikuwa. Haleluya, pigie Yesu makofi. Kuna maneno mengi ambayo yanatokea. Maneno mengi ambayo yanatokea. Yesu ni mwokozi wa maisha yako. Umkubali Yesu. Kwa hiyo ukae katika Yesu tu, useme katika Yesu na uwe kiherehere wa Yesu. Achana na mambo ya biashara, achana na mambo, yaani uwe tu unamtafuta Mungu. Nenda ukaombe, nenda ukafunge, na ukifunga ujue umefunga kwa sababu gani. Nenda ukaombe, kaombe Mungu, muombe Mungu kwa matatizo yako, na usipige kelele kwa jirani. Oh, baba katika wacha. Wale wanapaza sauti, unapata uende ukapase sauti kule porini. Unasumbua watu wanaolala. Oh, baba, kwani baba yako nakwambia ni kisiri? Hapana. Na kwanza tukiangalia kwenye maombi ni kweli ni kuna kupaza sauti, maana Holy Spirit inaweza kuja inakubadilisha. Oh, haleluya Baba, katika jina la Yesu Kristo. Oh, nilibashanda baba baba baba. Inakuja sawa, lakini kuna sehemu ambao unaweza kuwa unaomba katika kisiri. Mfano tu kwa wale watu ambao walikuwa wanachapana, labda umepigwa na ndugu yako na ukakimbia na ukaenda kujificha mahali na ukaona ndugu yako anakutafuta na panga na unataka kumuomba Mungu amuepushe ile njia apite, unapiga sauti unasema katika jina la Yesu, yule ndugu yangu hapana. Au pazi sauti na akiondoka. Kwa hiyo useme yes, haleluya. Ile mambo yale mipango ya Mungu ni kuepukana na haya ambayo haimpendezi Mungu. Waraka.
Tendeni mema na mabaya muepukane nayo. Anaelezea habari ya kufa kwa Yesu Kristo ilitokea kwamba ni ufufuko. Ndio akasema kama chembe cha haradali haijaanguka. Lazima mtu akifa watu wanaanza kufikiri, anasema babangu amekufa na sasa tupatane. Kwa hiyo Yesu Kristo alipokufa ndio tunajua kwamba kuna kupatana, na wakati huu ni kupatana. Nashukuru sana na Mungu awabariki. Jana kwenye tulipokuwa kwenye mapatano ya kwaya, Mungu awabariki sana, Mungu awatie nguvu sana. Tunaingia kwenye mapatano. Na jana ilikuwa inasemekana tuko kwenye mateso tupatane, anasema mimi nakubali mapatano, Mungu ndio inatakiwa. Na leo wewe na mume wako nendeni mkapatane. Na acha kupatanishwa na redio. Tumaini nataka kumrudia Godfrey. Godfrey habari yako? Hapana. Hapana, hiyo ya redio achana naye. Nenda jinyenyekee. Biblia inasema kwamba usipeleke sadaka kama msikilizani na ndugu yako. Kwa hiyo nendeni mpatane, tupatane, maana Yesu alikufia msalabani kwa ajili yetu. Akaeleza katika ile wa Filipi akasema, mwisho Timotheo, naomba mmoja tusomee Timotheo wa pili mstari ule wa kwanza na watatu. Basi naomba nisikie sauti hiyo, mtumishi wa Mungu, naomba unisomee kwa sababu wewe uko karibu na mic, ili sasa tujue neema ya Mungu inatakiwa tufanye haya mambo. Na Elisha, naomba utatuingizia wimbo wa 264, msingi wa kanisa, kwamba msingi wa kanisa ni gani? Inatakiwa msingi wa kanisa ni gani? Kitabu cha Timothy, 1 Timothy 2:1-3. Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa kwanza na wa pili na mpaka tatu.
First
Soma baba.
Timotheo wa kwanza mlango
Ya. Mlango wa pili wa kwanza na unajua huyo ana hakika.
mstari
Ananiangalia. Aha. Iko. Sawa kabisa, mmeshika hiyo. Soma.
Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa kwanza. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi
Kwa hiyo kati ya mambo yote ni sala na maombezi na kumuombea. Nashukuru leo umeombea watumishi, hata mimi nasikia upako. Mama alikuwa na watumishi, maana kuna watumishi wanakuja tu hapa badala ya kutoa neno wanatoa mambo yao. Si kupenda kwao, amekaliwa. Kwa hiyo ninyi mtu mnamuondoa yule anayemkalia katika sala na dua. Katika jina la Yesu Mkristo, mchungaji wetu asimame atoe chakula cha kiroho. Usije ukatoe chakula cha chapati. Ehe, endelea.
na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote,
Na shukrani zifanyike. Lazima watu tushukuru. Sasa hivi mkimaliza uchaguzi ambao mnafanya uchaguzi, na uchaguzi itakapofanyika, njooni shukuruni. Ukimaliza kasherehe yako, njoo shukuru. Si mpaka tu utafute nani mengi. Shukrani inatajwa, ndio mapenzi ya Mungu. Ehe.
kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka,
Kwa ajili ya wafalme na uwezo wa mamlaka. Ehe.
tuishi maisha ya utulivu na amani.
Amen. Asante, mpigieni mtumishi wa Mungu. Tuishi maisha ya utulivu na amani. Maisha ya utulivu na amani, sijui maana kuna wale watu ambao walikuwa wamepatwa na ile vita, sijui 2027, sijui nini, ile vita ambao watu waliingia watu. Ilikuwaje? Kama ulifanikiwa kwenye duka yako ilikuwaje? Na imefungwa mpaka wa Taveta, hakuna mahali ya kupeleka mifugo, hakuna mahali ya kupeleka unga, duka yako ndio hiyo, watu wanaunguza. Mama hana mahali ya ile amani. Kama hakuna amani kwenye nyumba ni hatari sana. Usifikiri wa mama wanakonda tu bure, ni amani hakuna. Na si chakula. Unajua kuna mzee tu hii saa yote, hii ni nini, hii sufuria kwa nini, anagonjeka. Na kuna wanaume ambao yani akifika tu kelele kwa mama, nimekwambia lete kitunguu, nimekwambia leo tule nyama, mpaka mzee amekonda, hakuna amani. Watu wanateswa kama Yesu, unamtesa mtoto wa shule, unamtesa, hana fees shuleni, hii umerudi rudi, huyu mwalimu ataniona. Hapana, inatakiwa amani iwe nayo. Jamaa mmoja akajitokeza kama Yesu ambaye alitaka kuwaokoa watu, na huyu mtu alikuja akakuta hii chuma ya treni imekatika. Alikuwa anaenda Makina, labda wacha niseme maeneo mnaifahamu, maana mnafahamu Makina. Alikuwa anaelekea Makina, lakini akiwa anapita kwenye barabara ya train akakuta imekatika.
Na akajua watu kutoka Nairobi ni marafiki zao, ndugu zao, nini na nini. Yeye akaenda kama kilomita 6 baada ya kukuta hiyo waya hiyo inaitwa sengenge au nini? Walimu mnirekebisha hapa. Inaitwaje? Au ni reli? Ya hiyo reli. Unajua Kiswahili sio mimi ndio nimesaa. Haya, kwa hiyo hiyo reli imekatika. Akaenda akaanza kukuta gari ya moshi kule, akamwambia jamani, reli imekatika kule. Watu wakamcheka. Hebu angalieni kichaa kwenye madirisha, angalieni kichaa. Jamani, dereva, reli imefanyaje? Imekatika. Imekatika. Watu wakawa wanamcheka, wanasimama dirishani. Imekatika. Anasema wewe dereva, na unajua sheria hiyo hiyo kitu inakupigia tu honi. Lakini akakimbia. Akaona hakuna watu watangamia, maana sasa hii SGR hii inabeba watu wengi. Akakimbia, akakimbia, akaona kabisa imekaribia kwenye mahali ambapo daraja imekatika. Akasema heri mimi nikufe. Akaingia kwenye treni. Sasa alipoingia akakanyagwa huku kwenye miguu mpaka hapa kwenye kifua. Lakini yule mwendesha treni akasema ondoeni takataka. Lakini alikutwa kabla hajakata roho, akasema oi, reli imekatika. Reli imekatika. Reli imekatika. Kuangalia mbele, oi, reli imekatika. Wakaanza kulia, woi, woi, tumemuua bure, reli imekatika. Yeye akasema reli imekatika, reli. Akafa. Alionyesha reli imekatika, lakini watu hawasikii. Amani tunahubiriwa, lakini watu hawasikii. Tuwe na amani na upendo, tuweze kuzaa matunda. Wimbo ule ambao nimemwambia ndugu yangu tuimbe wimbo huo, msingi wa kanisa, alafu tumalizie. Naomba tuimbe wimbo huo ambao 264, msingi wa kanisa. Msingi wa kanisa Yesu Bwana, kiumbe chake. Hebu tutuni vizuri. 264. Ati? Oh. Kwa hiyo sio 264, sio msingi wa kanisa? Naomba mtutafutie wimbo huo. 50 68. Oh. Mwili inaonekana kijana lakini akili imeenda mbali. Sawa sawa. 268. Haya. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Sawa kabisa. Naomba Mungu tuanze. Inaimbwa hivi. Msingi wa kanisa ndiye Yesu Bwana, kiumbe kipya chake alipenda sana, kutakalitafuta alishuka chini, naye kwa